Tunaanza hivi kwa 6G ndio tunaanza. Karibu mkurugenzi wetu wa kanda.
Yesu makofi mazuri. Asante. Asante watumishi. Baba Askofu wa jimbo letu zuri la Ilala, ndugu zangu viongozi waliondokeza kwamba wanao mkesha huu mzuri ambao wangetamani sana kuona baba unakuja kutufungulia kwa spidi ile ambayo itatutoa hapa tulipo kwenda kwenye viwango vingine. Nami baba ni shukuru sana kwa uwepo wako, tunaheshimu uwepo wako na tunaamini kabisa kwamba CGM yetu katika kanda yetu ya mashariki kwenye jimbo hili, neema ambayo itaachiliwa hapa. Kwa nini nazungumza hivyo? Kuna wenzetu wameanza tu au kuna wengine wameanza, lakini mafunuo ambayo baba askofu, mkurugenzi na kamati yake walipata kwamba wanaomba wapate neema kwa baba askofu, naamini haya mafuta yatawapeleka kwenye viwango vya juu. Amen. Basi naomba tukiwa tumesimama kwa heshima kabisa, chukua nafasi kumkaribisha baba yetu askofu wa jimbo letu zuri la Ilala. Makofi mengi mazuri, makofi mengi mazuri. Karibu baba askofu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. CGM moto na nini? Amen. Mungu abariki sana. Hebu inua mikono juu, mpe makofi Yesu. Shangilia tena jina la Yesu. Haitoshi, nataka mikono juu, miluzi, vigelegele. Ibilisi anaogopa watu walio na nini? Na ndoto. Sasa CGM wangu hapa jimbo letu hili la Ilala, inawezekana kuna wengine wanazo ndoto, inawezekana wengine hawana ndoto. Sasa mimi nataka nikushawishi leo, kuanzia leo uwe CGM ambaye una ndoto kama Yusufu. Narudia tena, nataka nikushawishi leo, Roho Mtakatifu akusaidie uwe CGM ambaye una ndoto. Kama CGM wana ndoto, kanisa la EAGT miaka ya mbele litakuwa ni tishio na moto wa kuotea mbali. Kama CGM wana ndoto, taifa la Tanzania miaka ya mbele litakuwa ni tishio na moto wa kuotea mbali. Amen. Amen. Kwa Mungu akusaidie uwe na ndoto fulani ya maisha yako. Kuna maisha ambayo utayaishi sasa hivi kwa sababu unafanya biashara, kwa sababu unafanya kakazi fulani, kwa sababu unalima, kwa sababu una tumifugo twako. Lakini pamoja na hayo unayoyafanya, hebu jaa ndoto kwa ajili ya baadaye. Uwe na ndoto, na ndoto maana yake ni kitu kikubwa. Ndoto maana yake ni kitu ambacho hakitawezekana kiurahisi rahisi. Ni kitu kinahitaji muujiza wa Mungu ili kiweze kutimia, kwa sababu ni kikubwa kuliko akili zako, kuliko mawazo yako, kuliko fahamu zako. Sasa pamoja na vitu vyote ambavyo unavifanya vya kawaida, lakini uwe na ndoto ya kitu cha baadaye. Uwe na ndoto ya kitu kikubwa. Tunahitaji baadaye tuwe na vijana wakubwa sana katika kanisa letu hili la EAGT. Amen. Tuwe na watu wakubwa, tuwe na ma-CGM ambao siku moja wako ni wabunge, wako pale bungeni. Tuwe na ma-CGM ambao siku moja tunaambiwa waziri wa ardhi ni mwana CGM. Kesi za kiwanja cha mchungaji hapa Justus anazimaliza tu sekunde moja. Haleluya. Haleluya. Wengine wawe na mandoto watakuwa wafanya biashara wakubwa huko mbele. Wengine wawe na mandoto ya kimataifa.
Usikae bila ndoto. Kuanzia sasa anza kutafakari na kumwomba Mungu akupe ndoto za baadaye. Na ndoto sio kitu unakiiga tu kiurahisi. Ndoto ni kitu kinakaa kwenye hisia zako, kinakaa kwenye fahamu zako, kinakaa kwenye roho yako, kinakaa baadaye unaanza hata kukiota na kukisema na kukizungumza. Amen. Amen. Kwa Yusufu alikuwa na ndoto. C.G.M aliye na nini? Na ndoto. C.G.M lakini aliye na nini? Na ndoto. Wewe uwe C.G.M ambaye una ndoto. Lazima tuwe na ndoto za kupindua nchi. Amen. Kupindua dunia. Haleluya. Ninaposema kupindua nchi, kama kuna mwandishi wa habari usinikoti vibaya. Wale Biblia inasema wale waliopindua ulimwengu wamefanyaje? Wamekuja. Amen. Amen. Na maana vijana, tunahitaji vijana baadaye ambao watakuwa wamefanikiwa kila kona. Magharibi tuna wana C.G.M wamefanikiwa sana, wako juu. Mashariki wako juu, kusini wako juu. Sisi hapa wachungaji tunabaki tuna shuhuda. Yule pale alikuwa mtoto wa Matei. Yule pale mtoto alikuwa ametoka kwa Elia. Yule pale alikuwa ametoka kwa mchungaji Velian. Yule pale alikuwa ametoka kwa Nzilani. Yule waziri wa nini yule ametoka kwa fulani. Yule pale ametoka kwa Ambakise, yule ambaye sasa ni mkusi wa nini. Yule ambaye ni nini ametoka kwa nani? Yaani masiji yamekaa kwenye maposition mbalimbali. Ni kwa sababu yana ndoto. Haleluya. Hebu Bwana kuamshe na akuinue, akupe ndoto. Haleluya. Usiwaze vitu vidogo vidogo, waza na makubwa. Hautayafanikisha wewe, ila Mungu atayafanikisha. Mungu atanyosha mkono, yatafanikiwa. Maana kwa Mungu kila kitu kinawezekana, hata mwamba unatoa maji kwa Mungu aliye hai. Haleluya. Hakuna lisilowezekana, yatawezekana. Kuwa na wafanyabiashara wakubwa tena wakubwa tena wakubwa, lakini ni C.G.M, yanawezekana. 2030 tuwe na C.G.M wanaogombea maubunge, wanagombea udiwani. Haleluya. Haleluya. Jamani, haleluya. Mwingine anajitosa hata kwenda kwenye urais, anaenda kugombea. Kwani kuna shida? Hata kama unajijua unaenda kuanguka, lakini umetangaza jina lako. Haleluya. Kuna mchungaji rafiki yangu anaitwa Mwaijojere. Mnamkumbuka? Simeona amegombea urais. Sema Mwaijojere yule kabisa aliyekuwa anakuja kwangu anasubiri atengenezewe chai ya rangi. Alafu naye nikamwona anapiga mikwala, anasema mtakaponichagua hamtakuwa masikini. Nikawa najiuliza yeye hata mfukoni anazo kweli? Lakini amepewa Land Cruiser lile, kafanya kampeni, ameachiwa sasa. Haleluya. Ameshindwa lakini amejaribu, amethubutu. C.G.M tunataka C.G.M watakaoweza kuthubutu. Amen. Uwe na ndoto mwanangu. Jua yeye Yusufu aliota ndoto. Hajui namna gani atakuja kuwa mkubwa. Hajui kwa njia gani. Ndio maana hata wale ndugu zake waliona kama ni tusi tu anatutukana huyu. Yaani sisi, yeye atakuwa mkubwa, sisi wadogo. Lakini Yusufu akatangaza ndoto yake. Hajui itatimia namna gani. Hajui nani ambaye atakuwa ngazi ya ndoto yake kuweza kutimia. Hajui kwa njia gani, kwa namna gani. Lakini yeye akaamini ndoto yake, akaamini, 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 akaamini. Haleluya. Haujui itakuwa namna gani, haujui itakuwa namna gani, lakini ndoto yako itatimia kwa mkono wa Mungu aliye hai. Wewe amini Mungu atatimiza ndoto yako. Haleluya. Jamani, haleluya. Tena kwenye siasa huku tunahitaji sana watu wa Mungu. Tafadhali. Tunahitaji sana watu wa Mungu kwa sababu hii dunia hii kama itaendelea kuongozwa na wapagani itakuja Bomoka vibaya. Hii dunia inahitaji watu waliojaa Roho Mtakatifu nao waingie kwenye maofisi. Haleluya! Waingie kwenye maofisi, waingie kwenye maudiwani, waingie kwenye urais, waingie kwenye ubunge, wawe wenye vitu wa mavyama mbalimbali. Watu wa Mungu watatoka CGM. Hawa watatoka CGM. Hawatatoka kokote, hawa watatoka CGM. Haleluya! Watatoka wapi? CGM. Haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Tunahitaji watu wenye ndoto. Nimefurahi hapa mkurugenzi amezungumza ndoto yake kubwa kabisa. Haleluya! Anataka jimbo la Ilala liende kwa 6, likimbie kwa spidi ya 6 GB. Haleluya! Jamani, haleluya! Sio kwamba ana hela au ana nini, amemwamini nani? Mungu. Amen. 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 Amen.
Sisi tunajenga kanisa hili, mtu akija anajua ndio kanisa la kudumu. Hili ni kanisa si la kudumu, ila tu ni kimvuli kizuri cha kujifichia wakati tunasubiri ndoto zetu. Lakini kanisa, taka kanisa itakalokuwa kubwa, zuri, la kisasa, la kifahari sana, kubwa, uwanja ni mdogo, hautatosha. Lazima tuwe na eneo kubwa, tuondoe baadhi ya majirani, majirani huko na majirani huko, ndipo lije likae kanisa. Hiyo ni ndoto. Lakini sio kwamba fedha zipo, sio kwamba tuna uwezo, sio kwamba tuna nini, lakini Bwana aliye mwenye ndoto hizo atazitimiza. Atafanyaje? Atazitimiza. Maana yeye ndiye atakayezitimiza. Hata ndoto yako ataitimiza nani? Ataitimiza Bwana. Lakini mwanangu, nikueleze kitu. Kuna kitu kikubwa Mungu anaweza akafanya kwako, lakini kuna vitu vinaweza vikazuia ndoto yako isifanikiwe. Ndoto ya Yusufu ilikumbana na upinzani mkubwa sana. Haleluya. Ilibidi Yusufu avuke ule upinzani wote, baadaye akaja kuwa mtu mkubwa, akaja kuwa waziri mkuu. Kuna vitu ambavyo vitakaa njiani kukuzuia. Hebu pambana navyo uvishinde. Haleluya. Moja ya kitu ambacho kinazuia vijana kuweza kufika kwenye zile ndoto, kitu cha kwanza ambacho ni kibaya kabisa ni dhambi. Tunamwona CGM mwingine anaitwa Daudi, aliyekuwa mfalme. Alikuwa na ndoto ajenge nyumba ya Mungu huko na nini, ndoto zake kubwa. Lakini ndoto nyingi hazikufika kwa sababu ya ile dhambi aliyofanyaje? Aliyofanya. Moja ya kitu ambacho ni kibaya kitazuia mipango yako, kitaharibu ndoto zako, kitaharibu safari yako yote, huwa ni dhambi. Sawa kijana? Jizuie kufanya dhambi. Dhambi ya uzinzi ndio inayowatafuta sana vijana. Wakati mwingine mwili wako unauona kama vile si una mapepo gani. Ishinde dhambi ya uzinzi. Na kama upo hapa, dhambi ile ilikugaragaza, itakusumbua sana mpaka uweze kuitubu. Amen. Amen. Jamani, amen. Mpaka uweze kufanyaje? Kuitubu. Dhambi ya uzinzi ni mbaya. Kila nilipoisoma dhambi ya uzinzi ilizuia breakthrough, iliharibu. Hebu isiwepo kwako, ishinde, na inawezekana. Amen. Amen. Jamani, amen. Mwanangu, mwenye dhambi akikushawishi, fanya nini?
Usikubali. Kataa. Amen. Hata kama atakutisha, atakufanyaje, atakataa. Dhambi ya uzinzi inaharibu baraka za watoto wako baadaye, baraka za wajukuu wako, baraka ya ndoa yako na mambo mengine yote. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Kila jambo lina majira yake. Majira haya ambayo hujaoa, hujaolewa, kataa dhambi ya uzinzi. Amen. Hii ndio inaweza ikakuharibia. Lakini la pili, unatakiwa uongeze nguvu ya maombi sana, kuombea ndoto yako, kuombea kesho yako. La tatu, jilinde na roho ya mazoea. Na yenyewe inawinda sana vijana. Roho ya nini? Mazoea. Mazoea kwenye maeneo mbalimbali. Jilinde nayo. Haleluya. Jilinde roho ya nini? Ya mazoea. Ukizoea zoea kuongozana na vijana muda wote, marafiki zako ni vijana, vijana wa kiume, we ni binti, yani we ndio muda wote. Hiyo hiyo roho ya mazoea hiyo ndio itakupeleka pabaya. Alafu niwaeleze watu wa Mungu, ukianguka tu kwenye dhambi, mtu wa Mungu, ukianguka, iwe kwa bahati mbaya, iwe kwa nini, vyovyote vile, lakini ukianguka hivi, dhambi ya uzinzi wanaanguka kwa bahati mbaya? Kuna maeneo ya bahati mbaya, lakini yapo, si ndio? Sasa vyovyote vile, lakini dhambi ya uzinzi ukianguka, na ulikuwa ni mtu umejaa Roho Mtakatifu, kinachoweza kutokea baadaye kitu kingine kibaya sana. Cha ajabu nilichoona kwenye maisha haya, jitu nilikahaba la kutupa, linaweza likachelewa kupata ukimwi, lakini yule mtu wa Mungu C.G.M aliye mara moja au mara mbili tu anao. Umeelewa vizuri? Kwa ogopa sana dhambi ya uzinzi, ni mbaya, lakini mazoea yanaweza kukupeleka huko. Jiepushe na mazoea. Amen. Amen. Sehemu yoyote ya hatari usipende kucheza cheza. We uko gorofani, gorofa ya 10, unaanza kucheza cheza kwenye vile vingazi. Sinavijua vile vingazi vya chuma vile ambavyo vinakaa kama upindo fulani, kama kuzuia. Unakuta mtu anakaa pale juu. Amezoea kila siku anakaa pale juu. Mwisho wa siku anaanguka. Kwa roho ya mazoea si nzuri. Haleluya. Jamani, tunaelewana vizuri? Tukiwa South Africa tulipelekwa sehemu moja kuangalia wanyama. Lakini tukakuta lisimba wamelifuga tu. Wamelifuga tu kama kuku kama nini. Lipo pale. Kwa tukawa huru, tukapewa muda wa kucheza nalo kila mtu. Sasa kuna mmoja mpaka alikuwa anaingiza mkono. Alichomwambia yule mkaburu, akamwambia, Bwana, usisahau huyo anaitwa nani? Simba. Huyo anaitwa nani? Simba. Haleluya. Yaani usizoe, roho ya mazoea isivuke mipaka. Amen. Siweki sheria kwamba uruhusiwi kufanya hivi, ila jiepushe na roho ya nini? Ya mazoea. Hata ukizoea kutokusalimia watu itakuletea matatizo. Kwanza nani atakuchumbia? Si umejizoesha hivi? Umezoea kujibu vibaya vijana wa kiume. Ni mazoea yako haya. Kitakachotokea ni nini? Utazeekea wapi? Utazeekea nyumbani. Nyie watu mna maneno. Kwa kuna vitu unajirekebisha, una twist. Kwa roho ya mazoea isiwepo. Hebu jizoeshe Vitu vizuri vitakavyokupa faida baadaye. Kama ni binti, jizoeshe kuamka mapema, jizoeshe kupiga deki, jizoeshe kusalimia watu vizuri, jizoeshe kuwa na adabu, hata kwa vijana wadogo. Wewe ni binti. Amen. Mimi nina experience. Mimi nimekuwa C.G.M miaka mingi. Hata sasa bado ni C.G.M. Amen. Tunaelewana vizuri? Lakini nimeona kuna watu waliendekeza vitu fulani vimewazuia kuolewa. Vimewazuia kuolewa kabisa. Dada mmoja yeye akawa akikutana na vijana wa kiume, anamwambia tu dogo, we dogo kaniletee maji. Dogo hebu kafanya hivi. Dogo kafanya hivi. Sasa baadaye vijana wale wakakua, akaanza kuwaona ni saizi yake, anahitaji wamuoe. Sasa vijana wasema nitamuoaje mtu ananiita dogo? Aisha zoea miaka yote ananiita dogo, afu sasa hivi mimi nitamuoaje? Kwa roho ya mazoea ni mbaya. Jizoee kitu ambacho ni kiko kina matokeo mabaya, usipende kukizoea, kitakuletea shida huko mbele. Amen. Amen. Kama unajibu watu vibaya, anza kujizoesha kujibu watu vizuri. Inawezekana kabisa. Amen. Hata kijana wa kiume pia kuna vitu usijizoeshe sana. Roho ya mazoea, kuna vitu ambavyo vitakuharibia mambo yako huko mbele. Amen. Amen. Lakini cha pili pia, jiepushe kufanana na dunia. Hili na lenyewe kwa vijana ni kubwa sana. Kufanana na dunia katika usemi, katika mavazi, katika staili mbalimbali. Hii dunia ina spidi zaidi ya bodaboda. Kwa hiyo ukitaka uanze kuyafananisha ya dunia haya, utafika mahali utakwama na utagonga nini? Mwamba. Amen. Sasa wewe umeokoka, baki umeokoka. Amen. Baki umejazwa Roho Mtakatifu. Baki wewe ni mtoto wa Mungu. Vitu ambavyo unaviona baadaye vitakupa madhara, usijiambatanishe navyo. Lakini kama utayafanya hayo na una ndoto, Mungu atakusaidia, ndoto zako zitatimia. Kwa nakuombea kwa Mungu, Mungu atimize ndoto zako zote. Amen. Hebu funika macho, nataka niwaache ili muwe huru. Amen. Kaeni wote, kaeni tu hivyo hivyo. Nataka niombe, na kama kuna mtu anaona ana anguko lolote la dhambi, wakati mwingine ni kama ulikosa sehemu ya kwenda kutubia, hebu njoo hapa mbele. Wengine wote funika macho, maana inawezekana hiyo ndio itakuwa kizuizi cha ndoto yako. Kama kuna anguko umefanya, mimi sitakutenga na huruhusiwi kutengwa na mtu yeyote. Nimezungumza habari za ndoto. Ndoto yako yoyote haitafanikiwa kama kuna anguko umefanya. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina Hapa nimesimama, jicho la Bwana linatazama, linaangaza. Dhambi hiyo itakuwa chanzo cha uharibifu kwako. Mwingine kama upo, natoa dakika 2 na kusubiri. Roho Mtakatifu aseme na wewe. Roho Mtakatifu aseme na wewe. Roho Mtakatifu aseme na wewe. Jicho lake linakuona. Roho ya Bwana ina uchungu na ina huzuni. Nani anayeweza akakuponya? Nani anayeweza akakusaidia? Nani anaweza akakusaidia? Hebu tafakari sasa, uliye hapa mbele, ingia rohoni. Ingia rohoni. Tafakari. Ulificha siku nyingi juu ya dhambi hiyo, lakini Mungu wa mbinguni amekuona leo. Mungu amekukumbuka. Hebu sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako. Ninakushukuru kwa kuwa umeniona. Nilijificha, lakini Yesu umeniona. Umenimulika kwa damu yako Yesu. Naomba unitakase. Ninatubu dhambi niliyoifanya ambayo niliificha, naitubu. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Ninatubu leo kwenye madhabahu yako. Unitakase, unifanye upya, unifinyange, unisamehe, unipe nguvu mpya kwa jina la Yesu. Roho ya mauti iliyokuwa ndani yangu, toka kwa jina Yesu. Toka kwa jina Yesu. Mauti ya dhambi, toka kwa jina Yesu. Roho za uzinifu, toka kwa jina Yesu. Toka kwa jina Yesu. Toka kwa jina Yesu. Toka kwa jina Yesu. Bwana Yesu nisamehe. Bwana Yesu nisamehe. Bwana Yesu nitakase. Bwana Yesu nioshe kwa damu yako ya thamani. Najichovya kwenye damu yako, nisafishe. Ondoa takataka zote, ondoa uchafu wote. Dhambi ile nilikuwa nimeificha, nimeileta kwenye madhabahu leo. Unisamehe, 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 unisamehe. Baba Mtakatifu, ninakushukuru. Msamehe binti huyu, msamehe kijana huyu, msamehe, msamehe, asipate malipizi yoyote wala asipate kikwazo. Katikati ya watu amekuwa mwaminifu, ametoka mbele. Msamehe, msamehe. Kuanzia leo uanze naye, ndoto zake zikafanikiwe, ukatembee naye, ukamlinde na maanguko, maroho machafu, maroho ya uzinifu, maroho yote kwa jina la Yesu, na yapiga na kuyaponda, yakamwachilie. Baba Mtakatifu awe salama, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki. Makofi, simama. Basi Mungu akubariki, usifanye dhambi tena. Amen. Mshikeni mkono mkurugenzi wenu, mshikeni mkono na mkurugenzi wa kanda. Nataka nikuombee kwa habari ya ndoto zako. Leo tunaweka agano uwe na ndoto. Hebu Simama hapo ulipo. Weka mkono kwenye moyo. Tamka tu maneno machache haya kwa imani. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mtumishi wako na ni chombo chako. Katika jina la Yesu, kuanzia leo nahitaji Bwana Yesu niwe kama Yusufu. Yusufu aliota ndoto, nami nahitaji kuwa na ndoto zilizo kubwa kuanzia leo. Bwana Yesu nisaidie. Bwana Yesu nisaidie. Niwe na ndoto kubwa, na ndoto ambazo ninazo, ambazo nitakuwa nazo zikatimie kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Shetani ushindwe kuzuia kuwa kikwazo kwenye ndoto yangu, kwenye ndoto yangu. Ndoto zangu zote zikatimie, zikafanikiwe, ukatokee muujiza kutoka mbinguni, ukawezeshe ndoto zangu zikatimie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ukanipe nguvu kubwa kuliko mwanzo kwa jina la Yesu. Sema maneno haya pia, sema maneno haya tena. Sema, Bwana Yesu, nahitaji nguvu za kiroho. Kuanzia sasa niwe C.G.M ambaye ni moto. Roho Mtakatifu akae ndani yangu, ajae ndani yangu, niwe na nguvu kuliko miaka yote, kuliko miaka yote. Niwe kijana ambaye nina faida kwenye ufalme wako, kwenye ufalme wako, kwenye ufalme wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nijaze nguvu, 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 nijaze nguvu. Bwana Yesu, unipe nguvu mpya katika jina la Yesu. Na kuombea nguvu mpya kwa jina la Yesu ziwe juu yako. Na kuombea neema mpya, na kuombea uamsho mpya, na kuombea kibali kipya, na kuombea nguvu mpya, na kuombea upako mpya katika jina la Yesu aliye hai. Kwa dakika mbili nataka niombe kwa ajili, kuna watu ambao wanatamani kuolewa. Leo tunaweka alama, neno nitakalotamka litatimia. Amen. Yule anayetaka apate mume mzuri kabisa kabisa mwaka huu, mwaka huu ajiwe na huyo mume, aje kokote aliko, kama yuko Arusha, yuko Kigoma, yuko Mbeya, yuko Tanga, yuko Nairobi, yuko Malawi, yuko Zanzibar, yuko wapi, hebu atoke pande zote, adhibike, aje kwako kwa jina la Yesu. Upate mume mzuri kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Karibu hapa mbele, nataka niombe kwa ajili yako. Mambo ya Mungu yanahitaji usiogope. Haleluya.
Changamkieni fursa, changamka, changamka.
Haleluya. Mbona kuja kinyonge? Katika jina la Yesu aliye hai.
Hii ni fursa, hii ni fursa. Madhabahu imetamka, changamka.
Baba Mtakatifu, nani bado yuko huko? Katika jina la Yesu aliye hai. Baba, watazame watoto wako hawa wanakuja, wakumbuke Kristo. Angalia wanavyokutumikia, angalia wanavyojitoa. Wengine waimbaji wanaimba, wengine waombaji, wengine mashemasi, wengine Bwana Yesu wanafanya huduma mbalimbali. Naomba uwakumbuke, naomba uwakumbuke katika jina la Yesu. Kumbuke mama huyu, kumbuke mtumishi wako huyu, kumbuke, kumbuke katika jina la Yesu. Weka mkono kwenye moyo kwa imani, hebu sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko kwenye madhabahu, nahitaji mume wa kunioa. Nimekuja kwenye hii madhabahu, kwenye hii madhabahu Bwana Yesu, nipate mume wa kunioa kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo, mlango uliokuwa umezuia, kwa jina la Yesu,
Sasa nafungua, sasa nafungua kwa mamlaka niliyopewa, nafungua mlango wa magharibi, wa mashariki, wa kusini, wa kaskazini. Aje mume wangu, aje mume wangu, aje mume wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mume wangu njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu. Mliomkamata mumwachilie, mumwachilie kwa jina la Yesu. Baba Mtakatifu, siku ya leo Mungu nitokee, kaseme naye. Wewe umemuona mahali alipo, anafanya kazi gani? Wewe umemuona. Bwana kaseme naye, Bwana kamguse, anijie, anijie, anijie. Na tukikubaliana, Baba Mtakatifu, agano lisivunjike katika jina la Yesu. Baba nikumbuke, angalia ninavyokutumikia, angalia nilivyojilinda, angalia sadaka ninazotoa. Baba nikumbuke, Baba nikumbuke, Baba nikumbuke. Asante Yesu. Baba Mtakatifu, naomba mkumbuke, kumbuke, mkumbuke, kumbuke, kumbuke, kumbuke kwa jina la Yesu. Ukapate mume, ukapate mume. Natamka ukapate mume kwa jina la Yesu, ukapate mume, ukapate mume kwa jina la Yesu, ukapate mume, ukapate mume kwa jina la Yesu, ukapate mume, ukapate mume kwa jina la Yesu, ukapate mume wa kukuoa kwa jina la Yesu, ukapate mume wa kukuoa, ukapate mume wa kukuoa, ukapate mume wa kukuoa kwa jina la Yesu, upate mume wa kukuoa kwa jina la Yesu, upate mume wa kukuoa kwa jina la Yesu, upate mume wa kukuoa, upate mume wa kukuoa, upate mume wa kukuoa kwa jina la Yesu, upate mume wa kukuoa, upate mume wa kukuoa, upate mume wa kukuoa kwa jina la Yesu, upate mume wa kukuoa, upate mume wa kukuoa, upate mume aje, upate mume wa kukuoa kwa jina la Yesu, upate mume, upate mume wa kukuoa katika jina la Yesu. Mungu akukumbuke na Mungu akutokee na Mungu atende muujiza, Mungu afanye njia, Mungu afanye njia, Mungu afanye njia katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea. Mungu afungue njia, afungue mlango, afungue mlango, afungue mlango. Bwana arejeshe kibali na akuongezee kibali, akuongezee kibali, akuongezee kibali, alete neema maalum kwa ajili ya kupata mume kwa jina la Yesu. Sema napokea. Sema tena napokea. Sema napokea. Sema napokea. Sema asante Yesu kwa kunikumbuka, kwa kuniheshimu, kwa kunitokea. Amen. Hebu mpigieni Bwana makofi. Pigieni tena Bwana Yesu makofi. Tuna harusi jimbo la Ilala, takuwa na harusi nyingi sana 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 sana. Haleluya! CGM moto! Sasa kabla sijaondoka, nione kuchemka kwa CGM. Aimbishe mwenyekiti mwenyewe ule wimbo alikuwa anaimba, sisi ni nini? Wewe mwenyewe unaimbisha. Na mwenyekiti anajua hata kuimba, yani ana silaha zote.
Amen. Amen. CGM! CGM! Atuone moto sasa. Siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa.
Ni sasa.
Duniani furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka. Siku ya furaha ni